Tuendelee. Wizara ya Fedha na Mipango, Mheshimiwa Kasuku Samson Bilago sasa aulize swali lake.
Kumekuwa na malalamiko kwa baadhi ya wastaafu kutolipwa mafao yao baada ya kustaafu. Je, kuanzia Januari hadi Disemba 2015 ni watumishi wangapi wa umma wamestaafu utumishi? Na je, kati ya hao ni wangapi wamelipwa mafao yao? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Fedha na Mipango na Naibu Waziri Dr. Ashatu Kijaji ataenda kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kasuku Samson Bilago, mbunge wa Buyungu, lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. A. Idadi ya watumishi wa umma waliostaafu kati ya Januari 2015 na Disemba 2015 ni 7,055. B. Kati ya watumishi 7,055 waliostaafu, watumishi 5,057 wamelipwa mafao yao. C. Jumla ya watumishi waliostaafu 1998 hawajalipwa mafao yao kutokana na sababu zifuatazo. Moja, upungufu wa baadhi ya nyaraka muhimu katika majalada ya wastaafu, na mbili, waajiri kuchelewa kuwasilisha nyaraka muhimu zinazotakiwa kuthibitisha uhalali wa utumishi wa wahusika kabla ya mfuko kuanzishwa Julai 1999.
Mheshimiwa Bilago, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa maswali yaliyotolewa na wizara ambayo hayakidhi viwango. Majibu yaliyotolewa hayakidhi viwango. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna wastaafu zaidi ya idadi iliyotolewa na hasa walimu. Hata jimboni kwangu Buyungu idadi kubwa ya walimu waliostaafu inaweza kaakisi idadi ya watumishi waliostaafu katika nchi hii. Na sababu zilizotolewa za wastaafu hao kutolipwa, moja kubwa ni kukosa fedha kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii ambayo serikali haijataja. Kwa hiyo swali, naomba serikali ikiri ni lini italipa wastaafu wote kwa kupeleka fedha kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii ili wasiendelee kuteseka sambamba na kuwarudisha nyumbani kwao mara baada ya kustaafu. Swali la pili, wapo wastaafu wa aina mbili. Wapo wanaolipa pensheni na mifuko ya hifadhi ya jamii na wapo wanaolipa pensheni na hazina. Wale wa mifuko ya hifadhi ya jamii wanapata monthly pension. Wale wa hazina wanalipwa kwa miezi mitatu, quarterly pension. Hali hii inawasumbua na kuwatesa wastaafu wetu. Naomba wastaafu wote walipwe monthly pension kama ilivyo kwenye mkataba wa kazi.
Mheshimiwa, naomba uulize swali. Naona unaleta ombi, naomba uulize swali.
Swali la pili dogo, ni lini serikali itaanza kuwalipa wastaafu wote pensheni ya kila mwezi badala ya miezi mitatu? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Bilago kama ifuatavyo. Kwanza, napenda kumhakikishia data nilizompatia ni za kweli na za uhakika. Kwa hiyo naomba aamini hao ndio wastaafu ambao tunajua wamestaafu. Na pili, sababu nilizozitaja ndizo zinazosababisha wastaafu hao wachelewe kulipwa, sio upelekaji wa fedha. Serikali imekuwa ikipeleka fedha kwenye mifuko hii ili waweze kulipwa wastaafu hawa, na hizi sababu nilizozileta ndizo ambazo tunazifahamu kama serikali, na mifuko yote imeendelea kupokea fedha kutoka serikalini. Na swali lake la pili, wastaafu wanaolipwa hazina kulipwa kwa miezi mitatu mitatu. Naomba Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, Nilieleze bunge lako tukufu kwamba uamuzi wa serikali kuelekea kulipa miezi mitatu mitatu lilifikiwa baada ya maombi ya wastaafu hawa kuomba walipwe miezi mitatu mitatu, na kama itaonekana sasa wataomba tena walipwe mwezi mmoja mmoja, serikali haioni ugumu wowote kurejea kule tulikotoka. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Bunge, nalazimika kusimama kuwakumbusha kwa sababu imekuwa ni kama kawaida kwa wabunge kusema kwamba majibu ya mawaziri aidha hayawaridhishi au ni majibu ambayo hayatoshelezi swali lao. Sasa kwa mujibu wa kanuni tulizonazo, anayetakiwa kusema kama swali haliridhishi, mbunge labda awasiliane na kiti hapa ndicho kiseme. Kwa nini? Kwa sababu kanuni ya 45 inaagiza hivyo kwamba spika ndiye anayetakiwa kuridhishwa na majibu ya swali. Kwa hiyo naomba wakati tukitoa majibu tuzingatie hii kanuni ya 45, na kwa sababu hizi nakala waheshimiwa bunge wote tuligawiwa, naomba tuwe tunaangalia kwa makini. Tunaendelea. Swali la nyongeza, Mheshimiwa Ndugulile.
Nashukuru Naibu Spika kwa kuniona. Na swali moja dogo la nyongeza. Wastaafu ambao wanapitia mfuko wa PSPF na hivi karibuni serikali iliongeza kiwango, lakini wastaafu hawa wanakuwa hawalipi kwa wakati na kwa kiwango ambacho serikali ilitangaza. Je, ni lini sasa serikali itaanza kuwalipa wastaafu hawa kwa kiwango sahihi na kwa wakati mwafaka?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Nafahamu tatizo hili lilikuwepo PSPF, lakini kuanzia Disemba 2015 mpaka leo wastaafu hao wamekuwa wakilipwa pesa zao inavyostahili, na kuanzia Disemba hiyo tumeanza kulipa hao wastaafu shilingi 100,000 kama ambavyo serikali iliongeza kiwango hiki kupitia mfuko wa PSPF, na area zao mpaka kufikia mwisho wa mwezi huu wa 4 wote watakuwa wamelipwa zile area za kutoka Julai hadi Disemba.
Mheshimiwa Sungura.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa serikali imekuwa na tabia tata ya kuchukua fedha kwenye mashirika ya umma kama NSSF, LAPF na mashirika mengine na kutokuzirudisha kwa wakati ama kuwekeza katika miradi mfu kama mradi wa Machinga Complex na miradi mingine ambayo imekuwa haina tija serikalini. Ni lini serikali itakoma mchezo huu wa kuchukua fedha ambazo zinawaathiri wachangiaji?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sungura kama ifuatavyo. Ni kweli serikali imekuwa ikichukua fedha hii ikifuata taratibu zote na mifuko hii kuingia katika mikataba ili mifuko hii iweze kuwekeza. Ni labda ni lini serikali itasitisha utaratibu huu? Siamini kwamba ni sahihi sana serikali kusitisha. Kama mifuko inaweza kuwekeza na wakaingia katika mikataba ambayo tunaita ni win-win situation kati ya serikali na mifuko, naamini ni sehemu nzuri ya uwekezaji kwa mifuko yetu hii. Kwa hiyo naomba tuendelee kufanya hivyo.